Waefeso 2:4 na 5. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, ni rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa zamani zinazokuja, audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi yetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende kwayo. Bwana asifiwe sana. By the grace of God, kwa neema ya Bwana akatuonea huruma, alituhurumia sana sisi. Tulikuwa tumefanya dhambi, tumekosa, tumepoteza utukufu wa Bwana. Lakini Bwana kwa sababu ya huruma zake ambazo ni mpya kila siku na ni nyingi, akatuonea huruma na akaja akakubali Kristo akafa kwa sababu yetu, na damu yake ikawa dhabihu, yeye akawa dhabihu na damu yake ikamwagika, na akakubali kwamba in all tunasafishwa tunapomlilia Bwana. Kwa hivyo hatuna, we don't have a right. Tumehurumiwa tu, tumehurumiwa na Bwana akatupa nafasi, na tukiwa na hiyo huruma ya Bwana, tukihurumiwa na Bwana hatukuwa na chochote. Lakini tunapokubali, sio wote walikubali. Anasema wale waliokubali, wale walioona dhambi zao. You must be convicted of your sin. Unapoona dhambi yako na kumwambia Bwana, dhambi yangu ni hii, nisaidie, kwa sababu unatamani utoke ingawa unashindwa. Lakini unapoweza kumlilia Bwana, yeye anasikia, na anaposikia yeye anatenda, anakuhurumia. Akatuweka tukakaa mahali pa juu. We have been seated in a high place. Alituisha pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Kuna ulimwengu, lakini kuna ulimwengu wa roho, kwamba wewe pia unaweza kumuongelesha yule ambaye haumuoni, lakini kwa sababu unamwamini, matumaini yako yako kwake. Nimesema haya yote yanatoka kwa kukumbuka. Ambia jirani, kumbuka. Kumbuka alikokutoa. So ukikumbuka alikokutoa, unakuwa na matumaini katika Bwana, na unapomwamini kwa sababu ya lile neno lake, lile neno lake, tunaambiwa kwamba hata matendo yake amefanya. Unapokumbuka matendo yake, sio tu kwa neno lake, bali maneno yake ameyafuatisha na matendo yake. He has followed his word with his actions. Yaani yeye ni mwaminifu. Kila neno analolisema haliendi bure, yeye atafuata. Akisema atatenda, yeye atatenda. Inaweza kuchukua muda kwa sababu muda wetu sio kama wa Mungu. Neno linasema kwamba kwa Mungu siku 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo tunaweza kuchoka. Unaweza kusikia kama umechoka, lakini Bwana ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwaminifu. Ambie jirani, Bwana ni mwaminifu. Hata ikichukua muda mrefu atatenda, kwa sababu akiahidi yeye atafanya. Waraka wa Petro wa kwanza, First Peter, waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2. Waraka wa kwanza wa Petro 2, neno la Bwana linasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mumwendee yeye, jiwe lililo hai, he is a living stone, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa, tazama naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Bwana asifiwe sana. You are a wonderful person. Wewe ni mtu wa muhimu. Umekumbushwa asubuhi ya leo kwamba mjiamini nyinyi. Believe, appreciate God. Shukuru Mungu kwa sababu wewe amekutengeneza hivyo. Na yeye anajua vizuri alivyoweka ndani yako. Neno la Bwana linatukumbusha kwamba Kristo alifanyika jiwe, jiwe linaloishi na jiwe la maana sana, jiwe linalotumiwa na waashi, linalotumiwa kupima. Lilikataliwa, alikataliwa na Wayahudi, lakini walipokubaliwa akawa jiwe la maana. Unapomkubali Yesu anakuwa mtu wa maana ndani yako. Nguvu zake anakuja, anakaa, he makes a habitation in you. Anakaa ndani yako pamoja na usultani wake. Na anapofanya hivyo, wewe unakuwa mtu wa muhimu kwa sababu amekuja na ufalme wako ndani yake. Na anasema sisi pia tumefanywa mawe kwa sababu tumemkubali Bwana, tukawa mawe ya muhimu, mawe ambayo yanatumika katika nyumba hii. Jiwe la maana lilikuwa lile la kona, jiwe lililowekwa kwenye kona, na Yesu is a cornerstone. Bwana asifiwe. Jiwe ambalo litapeana nyumba itakavyokuwa. It gives a line, inafanya linakuwa straight, si ndio? So that is Christ. So tunapomkubali Kristo, tumemkubali kwa sababu ya huruma zake Bwana ametufanya mawe yanayoishi. Nyinyi ni mawe yaliyo hai. Ambia jirani, wewe ni jiwe lililo hai. Umejengwa uwe nyumba ya roho. Ambia jirani, wewe ni nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Na kama tumejengwa kuwa makuhani, kwa nini? Ili tutoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu, the right sacrifices. We give the right sacrifices that are accepted by God. Bwana asifiwe. Kuhani ni mtu wa maana sana kwa sababu anatuunganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Anatumika. Na kama sisi wote ni makuhani, we are a royal priesthood. Sisi ni watu wa muhimu sana. Tunaunganika. Na ndio sababu katika Warumi 12 tunakumbushwa, toeni miili yenu iwe dhabihu, kwa sababu wewe ni jiwe linaloishi. Sijui jiwe linalo, unakutana na jiwe linaongea kwa barabara. Sijui, I don't know how it will look like. Bwana asifiwe. Jiwe. Nafikiria kuwa jiwe lazima uwe umekufa, si ndio? Kama jiwe anakugonga gonga msumari ndani, si ni uchungu? You will complain. There'll be a lot of noise. Kuna kitabu kimoja nilisoma zamani sana, napenda tuende hapo kidogo. I think it is First Kings, Wafalme wa Kwanza. I hope nitakumbuka. Kinaongea juu ya wakati nyumba ya Bwana ilipokuwa ikijengwa. First Kings. I just hope it will be that one. 6.
Aya, 7. First Kings, Wafalme wa Kwanza 6. Na nyumba 6 nitaanza 7. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe. Huyu ni Solomoni anajenga. Ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni. Mawe yanachongwa chimboni, yanapotolewa yanachongwa ili yaweze kutosha. Wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Sijui in English inasema nini? Tunaweza kusomewa. I think it is very beautiful. I'm talking about, naongea juu ya mawe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nyumba ya Bwana ilipokuwa ikijengwa, kila nyumba inahitaji mawe. Tumesema leo Christ is a cornerstone. Mungu Yesu ndiye jiwe la pembeni, nasi pia ni mawe yanayoishi. First Kings 6:7. And the house, when it was built, it was in building, it was built of stone, made ready before it was brought thither, so that there was neither hammer nor axe nor any tool of iron heard in the house while it was in building. Bwana asifiwe sana. Hakuna nyundo, hakuna kelele yoyote ilisikika. Inamaanisha yale mawe yalikuwa yametosha, si ndio? Bwana asifiwe. Sijui kama mnanipata. Wale wamejenga wanajua mawe yalikuwa yameshakatwa yanatosha, si ndio? Wakati yanakuja ukiweka simiti yanashikana, hakukuwa na kingine kutolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa neno la Bwana linasema sisi ni mawe, wewe ni mawe. Na wewe ni mawe, labda mawe yamejaa mahali, kuna nafasi kidogo, lakini hii nafasi inatosha hilo mawe, hilo jiwe. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa na kelele. Hakukuwa na kelele. That means there was no complaining. Bwana asifiwe. There was no shortage. Hakuna kitu kitakosekana katika nyumba ya Bwana. Kila kitu kinakuja kama kiwe sawa. Nasi tumeambiwa tumwendee yeye, jiwe hilo lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Hilo jiwe limeheshimiwa. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai yanapiga piga kelele, si ndio? Lakini hata mawe yaliyokufa wakati wanakatakata inapiga kelele. Kwa hivyo Bwana anataka sisi kama mawe yanayotengenezwa nyumba ya Roho yawe mawe ambayo yako tayari. Yaani tukubali kuna mahali pa kutengenezwa, kuna mahali pa kuchongwa, ili wakati wa kujengwa hakuna kelele. Bwana asifiwe. Hakuna kucomplain, hakuna kunung'unika, hakuna kulalamika, kwa sababu Bwana amekutengeneza. Na ndio anasema katika Zaburi 139, wewe unajua hali yangu, unanielewa. Bwana asifiwe. Yaani tuwe watu ambao we appreciate what God has done, yale ambayo Bwana amefanya kwetu, tukikumbuka kwamba wakati tunaona udhaifu wetu tunamlilia Bwana, tunaona dhambi yetu tunatubu. Yeye ni mwingi wa rehema, anatusamehe. Anapotusamehe anatukubali. Na tunaporudishwa katika nyumba ya Bwana, tusiwe watu, tusiwe mawe yatakayopiga kelele ambayo tena yanahitaji kuchongwa, kwa sababu tumeshapita kuchongwa. Bwana asifiwe sana. That is a very, I don't know how you get it, but tukijifunza kwamba mahali pa Bwana, sisi ni nyumba ya Bwana, tutajenga kanisa mahali pazuri pa Mungu ili tuweze kumtolea Bwana dhabihu zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na Warumi amesema tujitolee miili yetu, sisi ni mawe yaliyokufa. Sisi ni mawe, lakini sasa sisi tunatakana ni mawe yaliyo hai, lakini hayana kelele. Yanatengenezwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. 10 inasema kwamba, hicho kitabu tu 10 inasema kwamba ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana ametupa rehema nyingi. Bwana ametutayarisha. Yeye hututayarisha. Unapokuja ili uwe jiwe la maana, lazima uwe umetolewa na umegongwa kwenye chimbo. Unapokuja uko sawa sawa. Tukubali Bwana atutengeneze. Bwana asifiwe sana. Na tunapokubali Bwana atutengeneze, ametutoa katika dhambi, akatuweka, akatuketisha mahali pa juu. Mahali pa juu, tuwe kama watu wa mahali pa juu. Njia zetu ziwe tofauti, kwani sisi tunamtolea Bwana dhabihu, na sio dhabihu ya kawaida, ni dhabihu inayokubalika. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, dhabihu inayokubalika, isiyokuwa na mawaa, ili kazi ya Bwana iweze kutendeka salama. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuweze kumwamini Bwana. Kumbuka mahali alikutoa, alikuchonga. Kuna mambo mengi tumeyapitia inatuchonga, ili wakati sasa ni chombo cha kutumika, ni chombo kinakubalika, ni chombo kinachoonekana na wanasema kweli it is beautiful. Bwana asifiwe sana. So that is what we are. Hiyo ndio sisi tuko mawe yanayoishi, mawe yanayotengenezwa nyumba ya roho. Nyumba ya roho sio nyumba ya mwili, ni nyumba ya roho ambayo zitapokea na dhabihu za roho. Kuimba kwangu, ninapomwimbia Bwana, ni nini, sauti gani anayoisikia? Kunena kwangu, ninapomnenea Bwana, kinywa hiki changu, hiyo ndio Kiswahili. This mouth of mine. Yale maneno yanatoka kwenye mdomo wangu yanatengeneza nyumba ya Bwana. Mikono hii yangu, ile kazi ninayofanya, vitu ambavyo ninashika ni dhabihu kwa Bwana. Miguu hii yangu, Ayubu anasema nimefanya agano na Bwana kwamba hata haya macho sitamuona mwanamke nikamtamani. Bwana asifiwe. Na sisi pia tunafanya agano, tunamwambia Bwana, Bwana nisaidie, mawazo yangu yakupendeze, nisikie maneno yanayotosha, yale yanayokupa wewe utukufu, kwa sababu yale utakayoyasikia ndiyo utakayoyatafakari, na unapoyatafakari yataingia ndani, na hayo ndiyo utapeana. Bwana asifiwe sana. So ni kufanya agano, kwa sababu wewe ni jiwe linaloishi, a special stone, umetengenezwa uwe nyumba ya Bwana. Bwana anataka wewe uwe mahali pake. Jumapili tulikuwa tukiongea juu ya mahali pasiri, the treasuring the presence of God, kufurahia kuwa katika uwepo wa Bwana. Sasa na tunaendelea tu, we are going on. Huruma za Bwana ni nyingi, na kwa sababu ya hizi huruma, yeye anatuonea huruma. Tunakosa lakini anaturudisha, na anapokurudisha na amekuchonga wewe, chongeka, si ndio? Chongeka, kubali, kubali hiyo tabia mbaya, uachane nayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu haitakubalika wakati wa kutengenezwa. Mahali wanajenga hawataki kupasua tena, kwa sababu ulishakatwa huko. Bwana asifiwe sana. Ili Bwana aweze, tuwe vyombo vya muhimu, tutengenezwe vyombo vya muhimu vitakavyomtolea Bwana dhabihu, na sio tu dhabihu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maneno yangu yampe Bwana utukufu, mawazo yangu yampe Bwana utukufu, yale ambayo yako katika akili zangu yampe Bwana utukufu, mwenendo wangu umtukuze Bwana, yeye na mimi tuwe pamoja. Bwana asifiwe sana. I don't know if you are getting it. Sijui kama unapata. Sijui kama Kabisa. Yeye ni cornerstone na sisi ni mawe mengine ya kuongezeka. Na tusipokuwa kama yeye, we will not fit. Jengo halitajengwa. Itakuwa limejengwa, unaona mtu mwingine tena, umeona nyumba imekaa imejengwa tena, mwingine anaanza kukatakata. Naambia wewe wacha hiyo, si ndio? Ilitakana hiyo imekata zamani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie, tukubali kufinyangwa. Tukubali Bwana atufanyie kazi ili tufanyike watu wa muhimu. Na unapofanyika unajua, ninajua nikikumbuka mahali nimetoka, nikitafakari kazi aliyoifanya Bwana, ninajua mimi ni wa muhimu. Bwana asifiwe. Kwa sababu imemgharimu Bwana. Imemgharimu Bwana ufike mahali amekufikisha, na bado tuko njiani, si ndio? Bado tuko njiani kwa sababu anataka utakatifu kutoka kwetu. Na anasema tukiendelea katika hicho kitabu cha Waefeso 2. Ni Waefeso ama Wafilipi? Wafilipi 2. Anasema ufanyie wokovu wako bidii. Fanyia hiyo wokovu wako bidii kwa kutetemeka. Kwa hivyo kuna kuchongwa, kuna kufinyangwa na kuna kufyeka. Tukimuona yeye kama yeye anasema mimi ndimi mzabibu. Yeye sio mzabibu, yeye ni Yohana 15. Na baba yangu ndiye mkulima. Yeye ni mzabibu, sorry. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Na baba yangu, Yohana 15, na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizae, lizidi kuzaa. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye kama mzabibu na sisi ni matawi. Tawi lisilozaa hulikata, lile ambalo halizai, na lile linazaa husafishwa ili lizae zaidi. Sisi ni mawe, tena sisi ni matawi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo neno la Bwana linatusafisha. Na tunapokubali kusafishwa, tukae ndani yake. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yake. 7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokubali kufinyangwa, tunapokubali kukatwa kama tawi, tunapokubali kutengenezwa na Bwana, tutakuwa vyombo vya muhimu. Na chochote, kwa sababu yeye hatutafanya ushirika na yeye. Sisi ni nyumba. Kwa hivyo atakaa katika nyumba ya kiroho ambayo sisi tumetengenezwa. Yeye atatufanya maskani yake. Chochote tutakachouliza tutapokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namaliza. Na kutaka tujikumbushe, nimeongea juu ya huruma za Bwana. Bwana anatuhurumia kila wakati. Na kwa sababu Bwana anatuhurumia kila wakati, ni vizuri kukumbuka mahali tumetoka. Na ujue kama sio Bwana singefika hivi. Kuna kazi nyingi ambayo Bwana anafanya ndani yetu ili niweze kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. And when you appreciate the work God has done, ukifurahia, ukiaminia hiyo kazi ambayo Bwana amefanya, kwa sababu amekutengeneza, itakuwa vema. Utaweza kumwamini zaidi. Neno lake utalitia maanani kwa sababu unajua ni umbali gani umetembea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na sasa nataka tusimame. Tunaposimama, nataka umwambie Bwana. Nataka umwambie Bwana, wewe mwenyewe unajua wewe ni jiwe aina gani, utachongeka, ni wapi unafaa kuchongwa, ili usije na makelele wakati wa kujenga. Katika nyumba ya Bwana mambo yanatakana yaende vizuri. Kunung'unika tuondoe, kulalamika tuondoe, tuwe watu wa kushukuru Bwana kwa sababu ya yale ametenda, ili tuweze kuwa wafanyikazi. Bwana asifiwe sana. Wafanyikazi pamoja na yeye. Tusimame.